Habari, habarini za asubuhi. Ndiyoko mbele yenu naitwa Susan Lyimo, ni spika wa Bunge la Wananchi. Bunge ambalo liliundwa rasmi na Kamati Kuu ya Chama mwaka 2021 kufuatia uchafuzi wa mwaka 2020. Leo hii tumewaita hapa kwa hoja mahususi, na hoja hiyo ni kuhusiana na mchakato kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao kama ambavyo mnajua ulitangazwa utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu. Lakini nianze kwanza kwa kusema mambo machache ya utangulizi kabla sijamuita msemaji mkuu wa Wizara ya TAMISEMI. Kwanza naomba, jana mliona katika mitandao ya kijamii likipita tangazo linalosema kwamba Chadema imejitoa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji, likiwa linatolewa na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Naomba kuwatangazia umma wa Watanzania kwamba taarifa hiyo ni ya uongo, ni uzushi, na tayari kama ambavyo mmeona chama kimetoa ufafanuzi, lakini naomba niseme kwa sababu ilikuwa jana, ili wananchi waelewe, kwa sababu kuna wananchi wengi wamekuwa wakipiga simu kuulizia kama taarifa hiyo ni kweli. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inaiogopa Chadema kwa kujua kwamba Chadema tumejipanga kisawasawa. Kwa hiyo wanaleta kila mbinu ya kuweza kuwafanya wananchi waogope au wahofie uchaguzi unaokuja. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, Chadema iko imara na hatuna mpango wowote wa kujitoa katika uchaguzi huu muhimu sana. Lakini ndugu waandishi wa habari na wananchi, kama mnavyojua, uchaguzi huu au mchakato wa uchaguzi huu uko katika sehemu kuu nne. Moja ilikuwa ni ya uandikishaji ambayo ilianza kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10. Baadaye itafuata uteuzi ambao unaenda kufanyika tarehe 7 itakuwa mwisho wa uteuzi. Lakini vile vile kutakuwa sasa na kampeni ambazo zitaanza tarehe 20 mpaka tarehe 27 mwezi wa 11, na baadaye siku ya mwisho kabisa ya uchaguzi ambao tunategemea utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11. Mengi yalizungumzwa na viongozi wangu akiwemo katibu mkuu akieleza jinsi ambavyo kumekuwa na changamoto nyingi katika swala zima la uandikishaji, lakini vile vile mkurugenzi wetu wa itifaki na mawasiliano ndugu John Mrema naye alizungumza, lakini viongozi mbalimbali wa kanda ambao ni wajumbe wa kamati kuu, viongozi wa mikoa, viongozi wa majimbo na wanachama wengi wengi wameongea kuhusiana na swala zima la uandikishaji, kwa sababu hiyo ndio ambayo ilikuwa ni ngazi ya kwanza kabisa katika mchakato huu. Tuliona matatizo mengi mengi yamejitokeza, kubwa likiwa la mawakala kuzuia kupata takwimu za uandikishwaji, lakini vile vile tumeshuhudia watu wengi hasa mawakala baadhi ya maeneo wakipigwa, lakini tumeona wanafunzi ambao wako chini ya miaka 18, kwa sababu katiba yetu inasema mpiga kura lazima awe na miaka 18 na kuendelea. Lakini tumeshuhudia, na nyinyi waandishi wa habari mmeona maeneo mbalimbali klipu zikisambazwa zikionyesha wanafunzi wakishangaa wameandikwa. Lakini tumeona matukio ya ajabu kwamba kuna watu ambao wamefariki. Kuna mtu mmoja kule Tarime anaonyesha mke wake amepotea toka mwaka 2020, lakini jina lake limekutwa ameandikwa. Kwa hiyo hata wanakijiji wa majirani wamekuwa wakishangaa. Kwa hiyo tumekuwa tukipiga kelele kwamba tuna tatizo kubwa sana kwenye uandikishwaji. Kwa hivyo kuna yale pia mengine yamejitokeza, vituo vya kuandikishiwa vilikuwa vimewekwa majumbani mwa viongozi wa CCM, lakini pia kwenye ofisi za CCM, jambo ambalo ni kinyume kabisa na kanuni ambazo zimetolewa ambazo tunazo hapa. Kwa hivyo nisiongee mengi kwa sababu msemaji ni mmoja. Naomba sasa kwa heshima kabisa nikukaribishe Mheshimiwa Baba Askofu Mwana Mapinduzi ambaye naye ni msemaji katika wizara yetu ya TAMISEMI. Karibu sana ili uweze ukaongea na waandishi hao. Karibu sana mheshimiwa.